Saida Karoli ni mmoja wa wasanii ambao ni wakongwe wanaofanya mziki wa asili, lakini pia amepata nafasi ya kuperform kwenye Fiesta mwaka 2017. Mama, habari yako? Hongera, umefanya show nzuri.
Asante sana, nashukuru.
Hivi unahisi ni kwa sababu ya jina lako au ukongwe wako wa zamani ndio umekufanya watu wakakupa shangwe la namna hii?
Hapana, niko kawaida sana, useme watu wananipenda kutokana na ucheshi wangu, sina majivuno, sijisikii. Basi ndo kitu ambacho kinaongeza upendo kwa Watanzania.
Umejisikiaje baada ya shangwe lile?
Kwa kweli najisikia vizuri sana na bado nina hamu kubwa sana ya kuendelea na Fiesta mwanzo mwisho.
Tofauti na hilo hapo, lakini umepata shavu la kuperform kwenye Fiesta. Nahisi ulikuwa unatamani sana. Baada ya kusikia umesajiliwa kuja kwenye Fiesta, ulikuwa na hali gani au ulijisikiaje?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kushiriki Fiesta, na nilipoambiwa kuhusu Fiesta kwa kweli nilifarijika sana. Yaani mimi ninasema hata ingelikuwa bure, niko tayari kuzunguka na Fiesta ili Watanzania wapate kujua uwezo gani nilionao kwenye stage pamoja na kuimba. Mimi hivi vitu vipo kwenye damu kwa kweli. Siwezi kuongea mengi kwa sababu najikuta nafanya kitu ambacho nakipenda, kipo moyoni. Kipo moyoni kabisa.
Okay, sasa kuna story ulisemaga labda watu walikuwa wanataka kukuroga au kukufanyia mambo ya kishirikina kwa ajili ya kukushusha. Hivi ile iliishia wapi?
Ile niliongea nao wakanieleza kwamba na wao walikuwa wametumwa, lakini wakasema kutokana wanavyonipenda hawataweza kunizuru tena, ila niwe makini, yule mtu aliyewatuma anaweza akatuma na mtu mwingine. Namshukuru Mwenyezi Mungu hata wao kusikia dua yangu. Maadui zangu wapo wengi, lakini na wao sasa hivi wamekubaliana kushikamana na mimi. Kwa kweli hilo limenipa faraja na uoga sina tena.
Baada ya pale ukutaka kuchukua uamuzi wote labda kuwashtaki mahali au kutafuta taratibu nyingine maybe?
Ya, nilichukua RB. Nilivyomaliza kuchukua RB, kwa sababu wasanii wangu mara kwa mara walikuwa wanapigwa kila wakienda kuua njaa kwenye mabaa sehemu mbalimbali, wanatekwa, wanapigwa, wananyang'anywa simu na hela. Kwa hiyo nilichukua RB, nikaona hiki kibao pengine kinaweza kikagaukia wacheza show wangu, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, hali imetulia, tuko shwari kabisa.
Na uliposajiliwa Fiesta hawakukutishia au kupata vitisho?
Hapana.
Kupata vitisho?
Hapana, walinipigia simu wakaniambia mama pambana.
Au sio?
Yeah.
Unawaambiaje mashabiki zako wa mikoa mingine wategemee kukuona?
Nataka niwaeleze mikoa yote, sehemu ambayo nitakosa Fiesta najua watanimisi, lakini sehemu ambayo watanihitaji nitawakilisha moja kwa moja. Kikubwa ni kupeana moyo na kutokata tamaa. Na waomba mashabiki wangu waendelee kunipa moyo na upendo wa hivyo, wasikate tamaa kabisa. Nipo kwa ajili yao na kufanya mengi kwa ajili ya mashabiki wangu.
Asante sana, nashukuru mama.
Asante, nashukuru.